Naam, kwa mara nyingine tena nimekuja na ujumbe kwa M23. Hii ni part 2, part 1 umeshatoka, na kama hujaiangalia basi nenda ukaiangalie. Leo nimekuja na ujumbe kwa M23, hii ni part 2. Lakini sasa leo nataka nizungumze na makundi mengine ambayo sikuyataja kwenye ile video ya kwanza ile. Unajua kwenye nchi yetu ya Kongo kuna makundi mengi sana ambayo yanachangia uharibifu kuwemo kwenye nchi hiyo. Kuna makundi, unajua kwenye ile clip ya kwanza nilizungumzia M23 peke yake. Lakini leo nimekuja tena na ujumbe kwa M23, Mai Mai na FDLR, lakini pia na makundi mengine ambayo siyafahamu, kwa sababu unajua kuna makundi mengi sana, kwenye nchi ya Kongo ambayo yanakosesha nani amani kwenye nchi hiyo. Na hayo makundi unakuta mengine yanafahamika majina, mengine hayafahamiki majina. Yaani kila siku zinavyozidi kwenda ndivyo vikundi vinavyozidi kuzaliwa upya. Kuna vikundi vingine sasa vinaitwa Twirwaneho, kuna hata MONUSCO na MONUSCO nao pia, kwa sababu MONUSCO hiyo kundi hiyo ni kweli inafahamika na Umoja wa Mataifa kwamba ayo iko pale kwa ajili ya kulinda amani, lakini tangia ifike pale haijalindaga amani yoyote. Tangu ifike pale wananchi wanauawa tu kawaida. Tangu ifike pale haijawahi kufanya kazi yoyote. Zaidi ya yote inakulaga tu mishahara ya bure, lakini hakuna kazi ambayo inaifanya. Kwa hiyo na nyie niko na ujumbe juu yenu. Nataka niwaambie nyie makundi maovu, nyie mnaokosea nani amani kwenye nchi ya Kongo, kwamba kazi mnaoifanya mnachokea bure. Sijui kama naeleweka hapo. Makundi mabaya ambayo yako kwenye Kongo, ambayo yanauaua watu Kongo, ambayo yanauaua nani wananchi bure, ambayo yanawatesa Wakongomani, ambayo yamefanya nchi ikose amani kwa muda mrefu, Mai Mai, FDLR, M23 pamoja na makundi mengine ya wahalifu ambayo yamesababisha Kongo kufikia hapa ilipo leo. Leo nimekuja na ujumbe kuambia kwamba kazi ambayo mnaifanya kwa kuwaua Wakongomani, yaani mnajichosha bure kabisa. Wejiulize tangia vita ianze toka mwaka 900, yani toka mwaka 1994, tangia mwaka ule mpaka leo mumeua sana. Yaani mumeua, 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 lakini hamjafikia hata katikati ya Wakongomani. Ukiangalia Kongo tuna watu kama ni wachache ni milioni 90. Ni nchi kubwa kweli, ina watu wengi na milioni 90. Sasa milioni 90 hamjafikia hata half, hamjafikia hata milioni 45 ya watu ambao umeua. Ni kweli kuna milioni kama 10 hivi za Wakongomani, kuna zaidi ya milioni 10 ambao wamekufa. Lakini nataka niwaambie hivi kwamba ijapokuwa mnaendelea kuua, lakini mnafanya kazi bure. Ni kweli kuna kitu mnapewa. Ni kweli mnajisikia vizuri kutekeleza mauaji hayo. Ni kweli kuna mamlaka fulani, unaweza nikasema kuna wazungu ambao wanawaahidi kitu, wanawaahidi pesa, wanapatia kitu kidogo ili kutekeleza mauaji hayo, ili kufanya amani isipatikane kwenye nchi, ili wale wazungu wapate namna ya kuingia katikati na kupora mali kwa vile ambavyo wanataka. Ni kweli wanapatia silaha, wanapatia tu pesa tudogo ili mkoseshe amani kwenye nchi hiyo, ili na wao wapate namna ya kuja umo na kuchukua mali, kuchukua zile rasilimali za Kongo, kuchukua zile dhahabu zile ambazo Mungu amebariki Kongo kwa hizo. Lakini nataka niwaambie kwamba mnafanya kitu, yani mnafanya kazi bure. Mnaua watu 10, kesho wanazaliwa wengine wengine. Mnaua leo watu 10, kesho 50 wanazaliwa. Mkiwa 50, 100 wanazaliwa. Wakongo wa Afrika, na uzuri ya, na kizuri ambacho Mungu ametubariki wa Afrika, yaani tunapenda kuzaa wengi sana. Muafrika mama wa Afrika kama hayazala kuanzia watoto 10, yaani anaona bado. Kwa hiyo nataka niwaambie kwa kadri mnavyoua ndivyo wengine wanavyozaliwa. Ukiangalia pale ambapo mauaji yamefanyika, ni kweli watu wamekufa sana, lakini ukienda kupatembelea utafikiri yani watu hawajawahi kufa hata kidogo. Yaani utafikiri hawajawahi kufa kabisa. Watu ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi, ni wengi kabisa, ni wengi, ni wengi. Kwa hiyo nataka niwaambie nyie makundi maovu, nyie makundi ambayo mnazidi kuhangaisha Wakongomani, kuhangaisha wananchi, yaani mnafanya kazi bure. Muue mtakavyoua, mumeua sana na mnaua sana, mtaenda kuua, lakini mnafanya kazi bure na mwisho wenu upo. Ngoja niachane na hayo.
Leo okay, sasa ngoja niongee sasa Wakongomani wenyewe sasa. Wakongomani kabisa wenyewe. Mkongo yote unayenisikiliza. Kwanza nataka nikombe, ukisikiliza, ukiangalia na hii video, hebu jaribu kuitumia, jaribu kushare, jaribu kuisambaza kwa Wakongomani wengine nao wasikie, ili tujue ni jinsi yetu tunaweza tukatatua matatizo ya nchi yetu. Kwanza nataka niwaambie, tusipotatua matatizo yetu, nani ambaye atakuja kutusaidia? Hakuna. Hakuna mtu mwenye atakuja kutusaidia. Niwaambie Wakongo, ni kwetu na tumejaa ukabila ndani yetu, lakini nataka niwaambie kinachotuponza sisi ni kwamba si wenyewe hata umoja hatuna. Hatuna wenyewe, tumejazwa tu ukabila kabila. Kila unayemuona, wewe sio Mkongo, wewe sio nani, wewe Kongole wa kweli. Okay, ngoja niachane nayo. Ngoja niwasomee nani baadhi ya nani ambazo nimeziandika hapa, baadhi ya nani ya point ambazo nimeziandika hapa. Mkongomani, usiitwe Mkongo kwa maneno tu. Sijui kama unanielewa hapo. Usiitwe Mkongomani kwa maneno tu, bali uitwe Mkongo kwa vitendo, kwa kazi unayoifanya. Nataka nikwambie, mbele ya kiti cha haki hatutapimwa kwa maneno, tutapimwa kwa kazi tunazozifanya. Wakongomani ni wengi sana, lakini Wakongomani wenye vitendo ni wachache mno. Narudia kuongea hivi kwamba Wakongomani wenye maneno ni wengi sana, lakini Wakongomani wenye vitendo ni wachache mno. Nataka nikwambie hivi, ndio maana unaweza kuangalia mzungu akitoka huku Ulaya huku anaenda kule Afrika, akiona kuna mtu fulani, kuna Mwafrika fulani ana teknolojia, yani kuna kitu, yani mtu mwenye akili anafanya vitu ambavyo baadaye vinaweza vikaja kuwa nani, vikaja kuwa nguzo, vikaza kuwa nguzo kwenye nchi. Huyo mtu mzungu anafanyia gharama yote, anamuuza, yani anamnunua. Akimnunua sasa ndo anamleta huku kwa Ulaya. Huyo mtu ndo ambao unaona wanatengeneza hizi ndege, wanatengeneza hizi silaha, wanatengeneza magari, ndo hizi teknolojia ambazo unaona uko nazo. Ni watu fulani ambao wanakuja kuuza kule. Tena wakiwaleta huku baada ya kugundua hivyo vitu, huaga wazungu wanaandikaga nani majina yao kwenye hizo teknolojia. Hawezi kukubali Mwafrika ndio mwenyewe aandike jina yake kwenye hizo teknolojia. Wao ndio wanaandikaga nani majina yao kwenye hizo teknolojia. Wanasema kwamba wao ndio wamezivumbua. Lakini unakuta wengi ni Waafrika ambao walikwenda kununua kule wakawaleta huku. Kuna kuta mtu mwenye thamani, mtu mwenye akili kabisa, mtu mwenye thamani, huyo ndo ambaye anayetafuta. Nchi haiwezi kutambua kwa maneno, nchi itakutambua kwa kazi unayoifanya. Lumumba tunamtambua ni kwa kazi aliyoifanya. Lumumba anafahamika nchi nzima, dunia nzima, ni kwa sababu ya kazi ambayo aliifanya ya kutetea nchi, na alitetea kwa vitendo kweli kweli, na akakubali kumwaga damu yake kwa ajili ya nchi. Sasa wewe kutetea nchi, wewe unadhani kutetea nchi yaani ni maneno tu, ni porojo, yaani maneno tu kwamba wewe sio Mkongo, wewe sio Kongole. Yaani imefika, yaani siku hizi haijaanzia, ni toka zamani. Mkongo anajiona kana kwamba yeye ndo Mkongomani peke yake. Kila anayekutana naye, pengine akisikia anazungumza kwa lugha tofauti, anasema huyu sio Mkongomani. Kwa Mkongo anajihisi kwamba ni yeye, bali yule mwenyewe anamuona yeye sio Mkongomani. Nataka niwaambie Mkongo, mmedanganyika. Mbona tumechambuana ukabila kabila miaka mingi? Je, imetusaidia nini? Mimi nikikutana na mtu ananiambia kwamba yeye ni Mkongo, mimi namwambiaga sawa. Vitendo ndo vinavyoonyesha kwamba huyu ni Mkongomani au sio Mkongomani. Mimi nampimaga mtu kwa kazi. Vitendo, tuwatambue kwa matendo. Unaweza ukafanya matendo mema hata kama wewe sio Mkongomani, wewe ni Mkongomani kabisa. Huwezi ukaitwa mzalendo wa Kongo kama matendo yako sio mema. Kazi yako tu ni kuchagua chagua tu wengine, yaani kubagua bagua. Ah, wewe sio Mkongo, wewe kwenu ni Rwanda, wewe kwenu wewe Mrwanda kwende kwenu, wewe Mugande sio kwenu, wewe Mburundi, wewe Mtanzania, wewe nini sijui wewe nini, wewe sasa wewe ni mtu gani sasa nakuuliza? Wewe ni mtu gani unapomchambua chambua kwamba unapombagua bagua mwenzako kwamba wewe sio Kongole, wewe sio nini? Haya, wewe ni mtu gani sasa? Alafu nataka niwaambie, tukiangalia asili, tukiangalia original ya kila mtu, tukiangalia asili, tukichimbua asili ya kila Mkongomani pale, nawaambia hakuna Mkongomani pale, hakuna Mkongo, hakuna. Tukiangalia asili ya kila mtu kabisa, wewe hata wewe unayesema wengine sio, wewe sio Mkongo, hakuna Mkongomani pale. Kwa kitu ambacho naomba Wakongomani, Tujenge umoja, tuwe na mshikamano bwana, tupige kazi. Yaani nyewe mnatia hasira. Nataka yani nchi sisi ndo si ndio tunaifahamu vizuri, si ndio tunaijua mzuri. Sasa tusipoijenga, tusipoitetea, nani mwenye atakuja kuitetea? Mgeni akija kuitetea, akiziangalia zile mali, njoo atachukua aondoke nazo tu. Nataka nikwambie watu wengi ambao wanakujaga Kongo sana sana wakubwa, wanakujaga tu kwa sababu ya hizi taarifa zenyewe wanasikiaga kwamba Kongo kumejaa mali nyingi, kumejaa dhahabu nyingi. Kwa akija anaweza kaja kwa kivuli cha kwamba amekuja kukomboa nchi, lakini kumbe amekuja kunani kuchomoa chomoa nani zile mali zile. Ya Wakongomani nyie shitukeni nyie, amsheni akili. Umeumbwa na akili za ajabu ajabu. Nchi ni kweli iko pale inachezewa na serikali tangu enzi za Kabila. Nchi iko vile tu inaporwa tu na yani kila mtu anacheza cheza vile anavyotaka. Sasa mimi nataka niwaambie Wakongomani, nataka Wakongomani niamke, mwanze kuongea. Achana namna za ubaguzi baguzi, sheria zipo. Sheria zipo kwa yote ambaye amekwenda kinyume na mamlaka. Akifanya vibaya sheria zinamchukulia hatua. Ah, wewe sio Kongole, wewe sio Kongole, wewe sio Kongole. Sasa wewe ni nani sasa? Au tuangalie asili yako. Kama nilivyowaambia kwamba tukiangalia asili ya kila mtu, hakuna Mkongomani pale. Mimi nikisikia mtu ananiambia wewe ni Mkongo, sawa. Kama amezaliwa Kongo, hakuna mtu aliyechagua kuwa Mkongo. Ni Mungu tu ameamua mtu atushushe pale. Na kama ametushusha pale basi yeye ndo ana makusudi na sisi. Sio anza kumpangia kwamba wewe sio Kongole, mimi sio Kongole, mimi sio Kongole, wewe sio Kongole. Nini? Ngoja niachane na hayo bwana. Nataka niwaambie hivi tena kwamba Wakongomani sisi ni watu ambao hatuna shukrani. Sisi ni watu wenye yani hatuna shukrani hata kidogo kabisa. Yaani tupate kiongozi wa namna gani, aje atutendee mema na atutendee mema kiasi gani? Sisi hatuna shukrani kabisa. Tumejaa kulawama, kulaumu laumu, yani kulalamika lalamika, yani tunateswa sijui na nini. Lakini akitokea mtu anakuja anafanya mambo mazuri, hatuna shukrani kabisa. Nikiangalia enzi za Kabila, Kabila kuna ni kweli kulingana na vile ambavyo nasikiaga, kulingana na vile ambavyo tunafahamu ni kwamba Kabila ni kama kuongoza vizuri, lakini kuna mema ambayo aliyafanya. Kiongozi aweze akaingia kwenye madaraka akafanya mema tu au akafanya mabaya tu? Hapana. Anachanganya changanya, anaweza akafanya mabaya, lakini pia kuna mema ambayo atakuwa anayafanya. Sasa kuna wengine, kuna Wakongomani ambao nasikiaga wanasema kwamba Lumumba alitawala nchi yetu zaidi ya miaka makumi, hapana, zaidi ya miaka 18, lakini hakuna kitu chenye alifanyia nchi mwe. Ni kweli hakuna kitu chenye alifanya, lakini kuna mazuri ambayo alifanya. Kawaida ya wanadamu tumejaa tu kuangalia mabaya, lakini hatuangaliage mema. Kabila kuna mema ambayo aliyafanya mengi tu, lakini hatuwezi kuyasema. Si tupo tu kumponda tu kwamba Kabila yani tu kumlani kwamba wao kufanya kitu, hatukutaka kurudi kwenye nchi. Haya, tunaenda kufanya uchaguzi kesho mwaka huu mwaka bora kwa huu mwaka wa 24. Mwaka wa 2014 unakuja, tunaenda kufanya uchaguzi. Na Kabila ishawahi kuambia kwamba atakuja kugombea tena. Na atagombea na atashinda kwa sababu Kabila anafahamu namna, anafahamu mitego mingi, anafahamu chenga nyingi ambazo anaweza kazipitia ili kushinda uchaguzi. Sasa naenda kugombea tena na atashinda. Akishinda sasa utafanya nini? Wakongo tuwe watu wenye shukrani bwana. Viongozi wetu wakifanya vizuri, hebu tuwashukuru, tuwapongeze basi. Tusiwe tu watu wa kupongeza pongeza tu, yaani tusiwe watu tu wenye kulalamika lalamika, kuangalia tu mabaya baya, kulaumu mabaya baya, utafikiri wa viongozi wetu hawakuangalia na mambo mazuri ambao wanafanyia nchi. Aya, tuje kwenye utawala wa Rais Tshilombo. Rais Tshilombo tangia ingia madarakani ni mengi ambayo ameyafanya ambayo siwezi kuyataja. Amepambana kwa kadri ya uwezo wake, amerudisha mabaki ya Patrice Lumumba, amerudisha jino ambalo lilikuwa limeshapelekwa kule na Ubelgiji, ambalo haikuwezekana enzi za Kabila kwa miaka ambayo aliongoza miaka 18. Lakini Tshilombo alipoingia madarakani amepambana, amerudisha mabaki ya Kabila, amerudisha nani mabaki ya mwili, jino limerudi nani pale Kongo, amefanya mazishi. Tshilombo kuna wakati aliwahi kushusha nani mali ya kuoa. Siwezi nikafafanua vizuri kwa sababu sijafanya research zangu vizuri.
Watu Wakongomani wengi walizungumza, wengine walifurahi, wengine walishukuru. Tshilombo, kitu gani ambacho hachawafanyia Wakongomani nyewe msiokuwa na shukrani? Yaani Wakongo, heri usaidie mnyama kuliko kusaidia kiumbe anayekutoa Mkongomani. Kwa sababu Mkongo hatuko na shukrani kabisa. Tumejazwa tu lawama, yani nchi yetu tu bora tu tupate tu kiongozi fulani, yani labda wewe wa kabila letu. Yani kila Mkongo anataka kiongozi atokee kabila lake. Sikiza nikwambie, hata kitokea wa kabila lako wewe hawezi kuiweza nchi. Nchi kuiongoza ni kitu kigumu kweli kweli. Viongozi wetu wanajitahidi kwa kadri wanavyoweza. Wanahitaji ushirikiano wetu. Wanahitaji support yetu. Sasa wanapokuwa wamefanya vibaya, tunakosoa kwamba wanafanya vibaya, na wakifanya vyema hatuwapongezi, hatuwashukuru kwamba wamefanya vizuri. Watajua wafanye kipi ama waache kipi. Yaani nyie Wakongomani nyie, nataka atokee kiongozi awaongoze kwa fimbo ya chuma, njoo mtaelewa. Na njoo maana ukiangalia Wakongomani wengi, yani watu wenye maneno maneno mengi, hasa wanapenda kuwa wavivu. Wakongomani wengi ukiangalia hata kwenye makambi mengi ambako wako wengi Wakongomani. Sisi ni watu wavivu. Yani sisi ni watu wenye, yani kulingana na vile ambavyo tunapenda kupiga piga, yani umbea umbea. Yani umbea umbea tu, yani kusengenya sengenya. Sisi ni watu wavivu sana, ni watu wavivu sana, ndio maana hata nchi yetu imekosa mwelekeo. Kila anayepatikana anakuja anachukua yani tumali twake, akitupata anaondoka tu. Kila anayepatikana anakuja anachukua dhahabu zake anaondoka. Kila anayepatikana anakuja anachukua dhahabu zenyewe anataka anaondoka. Anatuacha tu sisi tunazidi tu kuvurugana tu kwa ukabila kabila ambao hauna nani matokeo yote yale. Matokeo yake tu ni kumalizana tu na kuuana tu na saa zingine niwaambie Wakongomani, si wenyewe ndo tunajitengenezeaga sumu ya kumaliza nchi yetu. Yaani sisi wenyewe ndo tunajitengenezeaga sumu ya kujiua, yani ya kumalizana wenyewe kwa wenyewe. Yaani kila machafuko yanayotokea, kwa wakati tunakuwa wepesi wa kusema bwana, Rwanda hii nchi inatutesa muda mrefu, hii sijui na nini, Rwanda sijui nini, mara ni jirani zetu ni sio kila jirani zetu wanakuwa wanachuki na sisi, wanakuwa na nia ya kutumiza. Hapana, no, kuna wengine wanaumiaga. Kuna saa zingine nishawahi kuona nani Tanzania wanajaribu kutukamatia maombi ya kutuombea. Kuna wakati naonaga Kenya nao wanajaribu kutuombea. Kuna wakati najaribu kuonaga nani baadhi ya manchi jirani wakiona nani mahali ngumu ambazo tunazipitia, nao wenyewe wanakuwa na huruma na sisi, wanajaribu kutukamatia maombi, wanatuombea. Sasa watu kama wale hawana chuki na sisi jamani. Ni kweli kuna watu ambao unajua nchi haiwezi kuwa na watu wema tu, hapana. Lakini vile vile nchi haiwezi kuwa na watu wabaya tu, hapana. Kuna watu wazuri pia, kuna watu wema. Kuna watu wema ambao hawajisikiaga vizuri kuona sisi tunaumia. Ndio wale ambao wanachonga maombi ya kutuombea. Sasa wanapoomba na sisi tujaribu kujua jinsi gani ambavyo tunaweza kuwashukuru, alafu tujaribu kutafuta nani, kuchukua nani hatua kwa ajili ya kutatua matatizo ya nchi yetu. Sio pekee yetu tunajua jinsi gani ya kuingia, kwa sababu nchi ni yetu. Sasa ndio tunajua tunaumia namna gani. Mgeni akija hatajua kwenye tunaumia. Lakini sisi wenyewe tuko kwenye, sisi wenyewe tuko mwinchi. Sasa ndio tumeumia muda wa kutosha. Sasa ndio tunajua changamoto sana sana kwenye nchi, na sisi ndio tunaweza tukaitatua, sisi ndio tunaweza tukamaliza na ile vita vizuri. Lumumba aliwahi kuongea hivi kwamba Afrika itakombolewa na Waafrika wenyewe. Sasa na mimi leo nataka nikwambie ewe Mkongomani kwamba Kongo itakombolewa na Wakongomani wenye akili. Kongo itakombolewa na Wakongomani wenye, yani majasiri, sio waoga waoga ambao wataongea, wanaogopa kuongea kwamba wanaogopa kuongea kwa kuhofia kwamba watawaua, watawafanyia, yani watawafanyia vitu ambavyo yani ukatili katili. Kongo itakombolewa na watu wenye ujasiri, watu wenye ujasiri wa kunena, watu wenye ujasiri wa kuongea wakati kuna mambo ambayo hayaendi vizuri kwenye taifa letu. Kwa mnadhaniji wa Kongo, nataka niulize swali. Nyinyi mnadhani vile ambavyo tunachambuanaga ukabila ndio kujenga nchi ama ndio kubomoa?
Hebu mnijibu swali. Kama kuna mkongomani ambaye kabisa unaangalia na hii video, nataka unijibie swali. Hivi ambapo tunachambuanaga ukabila. Hivi hii njo solution ya nchi yetu ama njo tunakuwa tunaharibu zaidi? Kwa sababu Kongo iko na makabila mengi, ni nchi kubwa kweli kweli. Ukiangalia Nigeria hii iko na makabila kama iko na lugha kama 500 hivi, 520 na kitu hivi. Kongo iko na lugha 200 kama makumi, iko na 200 kama 14 hivi Kongo hii ambapo tuko tena. Kongo ni nchi kubwa kuliko Nigeria. Sasa Kongo, unajua kulingana na ukosefu wa amani, Kongo hatukukuwa na nani na Wakongomani wengi hatukukuwa na muda mzuri wa kuweza kuisoma historia ya nchi yetu, tujue tuna makabila gani, tuna lugha gani, yani hatuna experience nzuri kwa ajili ya taifa letu. Kwa hiyo unakuta Kongo kila Mkongomani makabila ambayo anajua ni machache tu. Mimi mwenyewe najua makabila nafahamu lugha za Kongo kama tano na makabila kama tano tu kati ya makabila mengi ambayo yako kwenye nchi ya Kongo. Na yale yenyewe nafahamu yako Nord Kivu tu. Ukiangalia nani lugha za kule Nord Kivu na makabila ya ukiangalia nani makabila ya kule nani Sud Kivu, mimi siyajui. Nafahamu tu wale Wanyabusha pale nani Goma, wale Washa pale Bukavu, wa sijui wa Nande, wa Gegere, wa kule Ituri, wa yani makabila tu machache tu ambayo nafahamu mimi. Sasa wa sehemu zingine kule nani Katanga, kule Kasai, kule nani Kinshasa, kule nani kule Baraka, kule Fizi, kule zile maeneo mengi mimi sifahamu makabila ya kule. Kwa hiyo nikikutana naye mahali pengine tunaongea lugha tofauti, akiniambia mimi ni Mkongo, kwa nini anibisha? Mimi nitakubali tu. Siwezi nikabisa, sitaki kubisha. Natakiwa nikubali kwa wewe ni Mkongo. Lakini kweli nitaanza kumpima kweli huyu ni Mkongomani mwenyewe, ni kwa vitendo. Nimeanza kuongea nikiambia kwamba tupimane kwa vitendo, sio kwa maneno. Sio kwa kabila kabila bwana. Tupimane kwa vitendo. Mtu akikwambia mimi ni Mkongomani, usimubishie. We kubali tu, kubali. Alimadamu ashakwambia, we kubali tu, kubali tu. Mpime kwa vitendo. Alimadamu anafanya tu mazuri, kama ni mtu anafanya mazuri, hachukichuki watu, haui, yani kubali tu, kwa sababu ukiangalia hata haya makundi maovu haya ma M23, hata wakongomani wako wamo wengi tu. Haya makundi mabaya na wakongomani wako wenyewe wanaoitesa nchi, sio yani sio makundi tu, sio makundi tu, kuna wakongomani hata nao wamejichanganya humo. Sio kwa vile wakuchanguana makabila kabila, hautajua mkongomani nani na mkongomani ambaye si nani. Kwa vile tutazidi kumalizana kutesana bure. Mimi nimeongea kinaga ubabu, kitaka kuchukua hatua chukua, lakini nitaendelea kuongea na hii njoo mwanzo. Mimi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, lakini pia katika uimbaji wangu nitachanganya na nyimbo za taifa. Sijaanza nyimbo bado, nitaimba enzi za maisha yangu. Ndugu, kama kuna hiki kipawa cha kuimba kama Mungu amekiweka ndani yangu, basi alikuwa na lengo fulani ili nije nikitumie kwa maslahi fulani ya kutengeneza nchi. Nitaimba nyimbo kweli kweli, nitaimba nyimbo za taifa, nitahubiri. Yaani siku za maisha. Hii ni mwanzo, hii ni mwanzo wa Kongomani. Kwa hiyo jipange vizuri, jipange. Jipange. Nchi yetu inahitaji makongomani majasiri wenye kuzungumza. Kila sehemu kwenye unakaa, ongea. Kama kuna mambo yako sawa, ongea. Usisubiri nani serikali ndio izungumze. Serikali naye inahitaji msaada wetu. Kwa sababu ukiongea pengine labda itakusikia, njoo itajua. Sasa ukikaa kimya unaanza tu kulalamika, oh nchi yetu, oh nini itapona lini, itapona siku gani? Usikuwe mlalamikaji. Ongea wakati kuna mambo hayako vizuri sehemu kwenye huko. Kama uko Goma, mambo yakienda vibaya, zungumza, chukua hatua. Uko Bukavu, mambo yakienda vibaya, zungumza na uchukue pia hatua. Uko Fizi, kule Baraka kule, mambo yakienda vibaya, zungumza, chukua hatua, jua jinsi kitu gani unaweza kufanya kwa ajili ya kusaidia Kongo, lakini pia kusaidia nani serikali. Uko kule Ituri kule, mambo yakienda vibaya, jua jinsi gani, anza kwa jinsi gani unaweza kufanya ili kuleta nani solution la kudumu kwenye nchi yetu ya Kongo. Uko kule Ituri, uko Butembo, uko Katanga, uko Kasai, uko Kinshasa, sehemu yoyote ambapo unaishi pale Kongo, kama kuna mambo ambayo unaona hayaendi vizuri, jaribu kuzungumza walau kwa uchache, alafu usilalamike. Jaribu kuzungumza kwa uchache, alafu uanze kutafakari, kutafuta ni maamuzi gani ambayo yachukue mazuri kwa ajili ya kutatua tatizo hilo.
Serikali inahitaji msaada wetu bwana Wakongomani. Tusiwe watu wenye kulalamika lalamika tu na kulaumu kwamba oh, yani hatuna viongozi wazuri. Ndugu, kiongozi anaweza kuwa kuna wakati mwingine viongozi wanakuwa wazuri kutokana na wananchi wao. Basi kama tusipowafanya wazuri, nani mwenye atawafanya wazuri? Tuwasifie sifie wakifanya mazuri. Mkongo, Wakongo nawauliza, tusipowafanya wazuri, nani mwenye atawafanya wazuri? Sisi ndio tumewachagua. Sisi ndio tumewaweka madarakani. Tuna uwezo wa kuwatoa ama tuna uwezo wa kuwaacha pale. Sasa wanapokosea, wanapofanya vibaya, tusipowakosoa, nani mwenye atawakosoa? Tusipowapongeza, nani mwenye atawapongeza? Anapoona kiongozi yoyote anapofanya jambo jema, huwa anakuwa anatarajia apongezwe. Sasa akifanya vizuri tumpongeze, na akifanya vibaya tumkosoe, lakini tumuonyeshe kwamba kiongozi, hapa ambapo ulifanya hivi, ulitakiwa ufanye hivi na hivi ili mambo yaende vizuri. Kongo inahitaji watu majasiri. Sio watu waoga waoga tu, waoga waoga tu, waoga waoga tu, waoga ambao hawawezi chochote, wavivu, hawawezi kazi. Kazi yao tu ni kukaa tu na kusengenya tu na kuanza tu kuchambua tu kabila. Na kwa yani kazi yao tu ni kukaa tu na kufundisha tu watoto kwamba wewe mtoto katika maisha yako ukomae ukijua kwamba wewe ndio mkongomani peke yako. Yaani kujaza watoto wetu masumu kabisa ambao baadaye ndio wanakuja kumalizana wenyewe kwa wenyewe na kuanza kulaumu nchi jirani kwamba wao ndio wanatutesa wakati tunajitesa sisi wenyewe. Wakongo, ndugu zangu, nataka niwaambie tuna safari ndefu ya kuja kuikomboa nchi yetu. M23 ni kweli itatutesa sana. FDLR nayo itatuhangaisha sana. Mai Mai nayo haiko mbali, nayo itatuhangaisha sana. MONUSCO nayo iko, zote zitatuhangaisha. Na makundi mengi mabaya mabaya mengi mengi ambayo yamejificha ficha mule mapori mule yatatuhangaisha sana. Lakini nataka niwaambie, tukishikamana, tukitumia akili zetu vizuri, haya makundi mbona ni madogo tu, hata serikali haitahangaika kutuongoza. Sio wenyewe tukishikamana vizuri, tukitumia akili, tuache ule uoga uoga ambao tumejaziwa, kwa sababu tuache ile akili fulani, ile akili ya kijinga ambayo imejaa kwenye akili zetu. Kwa hiyo tunafikiri kwamba tukichambua chambua tu kabila kabila ndio tutaweza kutengeneza nani solution ya nchi yetu. Hamna bwana, tumeshafanya mengi, tumeshafanya kwa muda mrefu, lakini hajatusaidia. Sasa wakati ambao unafika ni kila mtu kwenye nafasi aliyopo azungumuze. Azungumuze, lakini pia achukue hatua sahihi juu ya kujua ni kitu gani ambacho anaweza kufanya kwa ajili ya kutengeneza taifa letu. Yaani nyewe wa Kongo, nyewe mnatia hasira sana nyewe. Yaani nyewe kuongoza nyewe. Say. Mimi nawahurumiaga viongozi wetu hawa. Ni kweli nao wanavumilia mengi, wanavumilia kwa sababu ni vigumu sana kuongoza mtu ambaye hana shukrani. Wa Kongo hatuna shukrani kweli kweli. Hao viongozi wetu. Tshisekedi amefanya mengi kwenye utawala wake. Kama wewe huyaoni shauri yako, lakini mimi nimeyaona. Na Wakongomani wengi nao wameyaona. Amefanya mengi ambayo hata mengine nimeshasahau. Mengine hata siwezi kuweza kuyataja. Najua tu machache tu. Amefanya mengi. Lakini yote hayo hakuna shukrani. Tunazidi tu kumtupia tu malawama kwamba wewe uende kwenu, wewe Mrwanda, sijui wewe mwenyewe kutia kwa madaraka ni Kabila, mwenyewe alikuwa ameshinda uchaguzi ni Martin Fayulu, sijui nini na nini. Hivi wewe mwenyewe unaweza kupatia nchi. Unaweza wewe kutatua shida za Wakongomani wewe? Mbona ni nyingi sana. Unaweza wewe? Ho akiongoza mkabila yetu. Leta hata nani mjomba wako tuone kama ataweza. Kujua kwamba mtu anaweza kaweza kitu hiki ni kumpima kwa kazi anayoifanya. Sasa wewe kama unasema wewe unasema mkabila unaweza weza. Je, unampima kwa kazi gani ambayo anaifanya? Mtu hupimwa kwa kazi yake. Na kuambia Mkongomani, kwenye kiti cha rehema, kwenye kiti cha enzi, kwenye kiti cha hukumu, tutapimwa, kila mtu atapimwa kwa kazi, kwa matendo. Kwa kazi. Mtu mwanadamu ni kazi anayoifanya. Sio maneno maneno tu ya kukaa pale, ho wewe sio Mkongo, wewe kwenu ni Bwana, ngoja kwa leo niishie hapa. Nitakujia wakati mwingine. Neema ya Mungu iwe nawe popote ulipo. Amen.